Ushawishi wa Roho, ama unaongozwa na Roho katika yale matamshi. Si matamshi umetoa kwa akili, ni matamshi ambayo unaongea direct from the spirit. Unaelewa? Yaani Roho amehusika. Ndio kunaitwa kufufiwa na Roho. Kufufiwa na Roho si matamshi yako tu, ni matamshi direct kutoka katika roho yako. Haleluya! Hiyo ndio tunasema kufufiwa na Roho. So mstari wa 15, mwamini anapoomba au kuimba kwa lugha, kulingana na mstari wa 15, mwamini anapoomba ama kuimba kwa lugha, yeye anahitaji kufasiri hiyo lugha. Wakati hapo, acha tusome tu hapo, anasema 15 15, anasema watu wana move move sana. 15 anasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. So anamaanisha kulingana na Paulo anamaanisha kwamba mwamini anapoomba kwa roho ama anapoimba kwa roho, ama tuseme mwamini anapoomba kwa lugha ama anapoimba kwa lugha, anahitaji afanye nini? Atafsiri. Anahitaji fasiri, anafaa fasiri. Anapokuwa katika kusanyiko la watakatifu, yaani kulingana na Paulo anamaanisha hivi: wakati mwamini ataimba kwa lugha ama aombe kwa lugha, anahitaji kufasiri lugha yake, anahitaji kufasiri lugha yake, anahitaji kufasiri lugha yake. Narudia kabisa, umeimba kwa roho ama kwa lugha, ama umeomba kwa lugha ama kwa roho, unahitaji kufasiri nini? Sema lugha yangu. Anapokuwa katika kusanyiko la watakatifu, kwa sababu hivyo ndivyo kanisa litajengwa. Yaani wakati uko kanisani unaimba kwa roho ama unaomba kwa roho, unahitaji uende zaidi ufasiri lugha yako wakati uko kanisani, maana hiyo ndiyo njia pekee kanisa litajengwa, ndiyo njia ambayo kanisa litajengwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ni sawa na mtu ambaye kanisa likinyamaza, si wakati watu wote tuna huko tunafanya maneno hapa. Wakati kanisa limetulia, alafu mtu mmoja anasimama ananena kwa lugha tafsiri, ama unaimba kwa lugha tafsiri. Zingatia neno akiwa katika kusanyiko la watakatifu. Lengo la kusanyiko la watakatifu ni kujengana, ni kujenga. Mwamini akiwa kwenye kusanyiko la watakatifu asimame aombe kwa roho ama aimbe kwa roho, anahitaji pia aimbe kwa akili ama aombe kwa akili. Ndio sababu Paulo anasema imekuwaje, nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili. Hakuacha hiyo. So hapa azungumzii kwamba wote tunaimba pamoja, anasema nita. So kama ni mtu mmoja amefanya, ameimba, anahitaji afasiri lugha yake. Haleluya, glory to God. So ni katika kusanyiko la waamini, ni katika kusanyiko la waamini. So hii ni tofauti. Ona, hii ni tofauti na kusanyiko la maombi. Hii ni tofauti na kusanyiko la maombi, kwa sababu kusanyiko la maombi wote tunaomba. Kwenye kusanyiko la maombi wote tunaomba, sio kusema sasa nimeomba nileteeni ama kwamba tumeomba. Sisi swala kusema sasa tumeomba sasa nileteeni, ama ngojeni niwaambie nilichokuwa naomba. Wakati tunasema let us pray, tunaomba zote. Sasa si swala tumemaliza alafu naanza kusema sasa acha ni tumeomba tumemaliza, haya ndio nilikuwa naomba. Paul hakuwa anafundisha hivyo. Penye Paulo anafundisha kuhusu kufasiri ni wakati kanisa limetulia hivi, halafu mtu mmoja anasimama Anaanza kunena kwa lugha, anahitaji aendelee na afasiri pia. Haleluya. Glory to God. Maana kusanyiko la maombi wote mnaomba, huyu anaomba, huyu anaomba, ni kelele tu ziko hapo, wo wo wo, kila mtu. So hapo no demand kwamba lazima ifasiriwe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tunaomba kwa Mungu. Wakati tunaomba, tunaomba kwa Mungu, si kwa sisi. Hatuombi sisi kwa sisi. Wakati tunaomba, tunaomba kwa Mungu. Prayer is a communication you and God. Tunapoomba, tunaomba kwa nani? Kwa Mungu. Maombi yetu inamwelekea Mungu. Hallelujah. Glory to God. So tukiomba hatuombi sisi kwa sisi, tunaomba maombi yetu kuelekea kwa Bwana. Lakini unapoomba au kusema katika lugha wakati wengine wamenyamaza katika kanisa, ni vyema ufasiri ulichokisema kwa lugha. Narudia. Tunapoomba tunakuwa tunaomba kwa Mungu, tunapoomba zote. Lakini unapoomba au unapokuwa unanena kwa lugha ama unasema kwa lugha wakati wengine wamenyamaza katika kanisa, ni vyema ufasiri ulichokisema kwa lugha. Narudia mara ya mwisho. Wakati tunaomba zote tunaomba kwa Bwana. Lakini wakati unaomba au unasema kwa lugha wakati wengine wamenyamaza, wakati wengine wamenyamaza katika kanisa, ni vyema ufasiri ulichokisema kwa lugha. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakuwa anamwelekeza mwamini kuomba Mungu ampe fasiri ya lugha. Paulo hajawahi elekeza mwamini aombe Mungu ampe fasiri ya lugha. Huo uwezo uko ndani yako. Wakati unaomba kwa lugha, hatuombi Mungu atupe fasiri ya lugha, maana uwezo wa kufasiri lugha uko ndani ya mwamini. Kuna kipawa cha kunena kwa lugha na kuna kipawa cha kufasiri lugha. So una vile vipawa vyote, huo uwezo wa kufasiri unao. 1 Corinthians 14:14.
1 Corinthians 14:14. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. 15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia, nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia.
Hilo neno kuimba ni neno gani la Kigiriki pale? Salo. P S A L L O. P A P ya juu, not boy. P S A L L O. Salo, salo. Linamaanisha kufanya melody. Kufanya melody. Nasema tena, neno kuimba pale ni neno salo. P S A L L O. P S A L L O, neno la Kigiriki salo. Linamaanisha kufanya melody. Ni kufanya melody, melody ya muziki. Ni kufanya melody ya muziki. Ni kufanya melody ya muziki. Anaposema kuimba katika roho, anamaanisha kufanya melody au kufanya muziki. Kufanya muziki pamoja na lugha, yani kwa kuusani, yani unahusishiana lugha na music, melody. Hallelujah. Yeah, unachukua melody, unahusishana na tongues. So you sing in tongues. Unaimba kwa lugha. Melody. Hallelujah. Neno linazungumzia kuhusu melody. Melody. Unahusishana kunena kwa lugha pamoja na melody. Unahusishana mambo yale alafu na just sing the spirit, you sing, you sing, you sing. So mstari wa 16 unasemaje? Nataka tukimbie hapo sasa.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho,
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho.
yeye aketie
Kubariki kwa roho ndio kufanya nini? Kubariki kwa Bwana, si tujibu haraka tusonge bwana.
Sema kwa sauti, kubariki kwa roho ndio kufanya nini?
Bariki kwa roho.
Imeisha?
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje?
Yeye aketie mahali pa Hapo kuwa makini.
mjinga.
Sasa
ataitikaje amina?
Yes.
Baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui usemayo.
Hayajui, maana yake hayafahamu yasemayo. Haleluya.
Amen.
So ukija hapa tumekualika kuja kutamatisha mkutano, alafu unaenda kwa Luka rakro zele kupra hado dezibra hata yabo braha kela diso braha tala desi. Ha ha. Ooh, glory to God. Amen. Hao wengine watapaki wakikuangalia. Maana mahali pa kusema amen hapo hawajaona. Haleluya. So ukibariki kwa roho, aketie mahali pa mjinga ataitikaje? Amen. Ni hivyo. Ni hivyo. Ana maana anamaanisha nini? Unapoimba kwa roho, unapoimba kwa roho au kuomba kwa roho, hiyo ndio anaita kubariki kwa roho. Kumbuka ametoka mstari wa 15. Ana maana ya unapokuwa unaimba kwa roho au kuomba kwa roho, hiyo ndio anaita kama kubariki kwa roho. Kubariki kwa roho. Kuimba ama kuomba kwa roho ni sawa na kubariki kwa roho. Rudi pale nyuma, mstari wa nyuma. Kubariki kwa roho anaelezea kama kuimba kwa roho ama kusema kwa roho. Kubariki kwa roho anaelezea kama kuimba kwa roho ama kusema kwa roho. Ukisoma haya maandiko pia, hebu soma 15 na 16 kama umeshikanisha.
15. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho.
So inamaanisha kule kwenye verse 15 anaposema kuimba kwa roho ama kuomba kwa roho, ndio kule kule verse 16 ni sawa na kusema kubariki kwa roho. So kubariki kwa roho anaelezea kama kuimba kwa roho ama kusema kwa roho. So Paulo anaeleza kuimba katika roho ama kuomba katika roho au kuimba katika lugha nyingine, lugha tongues, kama ni kubariki. Yaani ni sawa na kubariki. Mtu anapoimba, mtu ni anaimba katika roho ama anaomba katika roho. Paulo hapa anafundisha ni sawa na mtu ambaye anabariki. Ni sawa na kubariki. Paulo anaeleza kuimba katika roho au kuomba katika roho ni sawa na kubariki. Ni sawa na kubariki. Kuna neno aketia mahali pa mjinga. Umeliona? Aketia wapi? Tunaenda vizuri. Naelekea kumaliza. Kuna neno aketia mahali pa mjinga. KJV ametumia neno gani?
Occupy the room, the room of
Occupied. Kigiriki ni anaplero. Hello? Kigiriki chake ni anaplero. A N A A N A P ile ya juu, alafu L E R O O. A N A P L E R O O. Anaplero. Inamaanisha to fill up. To fill up. Aketia mahali pa mjinga, to fill up. To make full, To make full. Ama to supply, kujaza. Kufanya ipatikane. Fanya ipatikane. Inaongelea mtu ambaye anajua. Ni mtu ambaye anajua. Ni mtu ambaye anachukua. Yaani neno linazungumzia mtu ambaye anachukua. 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 Ni sawa ni yani mtu ambaye anachukua kitu kama opportunity, ni mtu ambaye anachukua. Yaani aketia mahali pa mjinga, amechakua mwenyewe. Ni mtu ambaye anakuwa amechakua. Yaani unachukua hiyo position mwenyewe. Haujafanywa mjinga. Anasema aketie mahala pa mjinga.
Kulingana na neno anablero, anamaanisha ni mtu ambaye mwenyewe anachukua nafasi ya mahali pa mjinga. Willingly. Mwenyewe. Ndugu Morgan, hiyo kidogo kidogo ni yako, umechakua. Umesikia? Umechakua mwenyewe. Sasa unakuwa umechakua mwenyewe, umekaa katika kutojua, umechakua kukaa katika kutojua. Haina maana haifundishwi, unafundishwa, lakini umeamua kuchukua mahala pa kutojua. Wewe mwenyewe umejichakulia. Sio swala eti unajikuta tu uko mjinga. Sio swala tu kwamba unajikuta tu uko mjinga. Sio swala tu unajikuta tu uko mjinga. Bali mtu anachukua hiyo fursa ya kukua mjinga. Yeye aketie mara pa mjinga, wewe mwenyewe ni mtu anachukua fursa yeye mwenyewe willingly ya kukaa ama ya kukua mjinga. Yaani ndio kuna nafasi ya, yaani kunakuwa na nafasi ya mtu asiyekuwa na ufahamu, aliye mjinga. So wewe unaamua kuchukua hiyo, yaani kama kuna hoja, kama hoja tuseme hivi, kama kuna nafasi ambaye mtu ambaye hajaokoka, ameingia kanisani asiamini, akaketi, obvious haelewi mnachokisema kuhusiana na tongues, si ndio? Maana hata hajaamini. Sasa wewe muamini, hii alikuwa anaandikia waamini. Sasa wewe muamini, wewe utakuwa umechagua kukaa kama yule ambaye ni wa kutokuamini. Umeamua mwenyewe ukaenda ukajiketisha kwenye nafasi ya mtu ambaye hajaamini, mjinga. Haleluya. So si kufanywa, wewe mwenyewe unaamua. Hello? Hello? Unafanya nini? Unaamua kuchukua hiyo nafasi, kuifeel, unaifeel hiyo nafasi ya mtu mjinga. Mtu mjinga hapa ni mtu ambaye si kwamba haelewi lugha. Mtu mjinga si kwamba haelewi lugha kulingana na Paulo hapa kwenye muktadha. Haina maana haelewi lugha. Sio kwa sababu eti ufahamu wake ufahamu, bali ni kwa sababu either anafahamu lugha, lakini kunaweza kuta kwamba hajafundishwa vizuri kwa mambo ya roho. Anafahamu kuhusiana na lugha, lakini hana ufahamu mzuri kuhusiana na mambo ya roho. Haleluya. Glory to God. Hana uhusiano mzuri kuhusiana na mambo ya nini? Ya lugha ama mambo ya roho. Mambo ya roho kwake hana ufahamu pale. Anaita aketie mahali pa mjinga. Si kwa sababu ufahamu wake hauelewi mambo ya lugha, bali ni kwa sababu haujafundishwa vizuri. Si kwa sababu haelewi. Hata huyu mtu ambaye nimewasomea hapa anaelewa lugha, si ndio? Kulingana na uandishi wake anaelewa lugha, lakini hana ufahamu mzuri. Maana akifundishwa vizuri kuhusu ndimi, kuhusu lugha, hata ikashifu. So anajua iko, lakini hana ufahamu mzuri kuhusiana nini? Na lugha. Haleluya. Hana ufahamu mzuri kuhusiana na mambo ya roho. Ni habari ya maarifa. Anahitaji maarifa mzuri kuhusiana na mambo ya lugha. Tunajua lugha haieleweki kwa akili za kibinadamu. Hiyo sasa tunafikia tumeandika andika huko nyuma. Tunaelewa kwamba lugha haieleweki kwa akili za kibinadamu. Hivyo kwamba hauelewi, Paulo hamaanishi sasa wewe ndio umeketi mahala pa mjinga. Hapana, bali ni mtu ambaye hana maarifa kama mambo ya roho. Yaani, acha nirudi nyuma. Acha nirudi. Tunajua kwamba akili zetu hasielewi, akili za kibinadamu hasielewi mambo ya lugha. Tunajua lugha haieleweki, lugha haieleweki, haieleweki kwa akili za kibinadamu. Akili zetu zinakosa ufahamu, ama akili ya kibinadamu inakosa ufahamu. So kwamba hauelewi, Paulo hakumaanisha sasa wewe umeketi mahala pa mjinga. Mahala pa mjinga hapa ni mtu ambaye Hana maarifa kwa mambo ya roho. Hana habari kwa mambo ya lugha. Hana habari kwa hayo mambo ya roho. Si kwa sababu huyo wakati tunanena kwa lugha, akili hasina matunda, hasifahamu, hasungumzii huyo. Anazungumzia mtu ambaye hana maarifa kuhusiana na tongues na interpretation of tongues. Yeye anaingia anaona mnaongea, anawaangalia tu, anashinda mkalewa akafanya nini? Hizi tongues ajabu sana hizi. So mjinga ni neno, KJV ametumia neno unlearned, unlearned, si ndio? Unlearned. So Kigiriki ni idiots. I D for dog. I D I O T kale kamsalaba alafu E S. I D I O T E S. Idiots, idiotes, kitu kama idiotes. Ni mtu ambaye hana taarifa, hajaelimishwa. Ni mtu ambaye hana taarifa kuhusiana na mambo ya tongues. So hajaelimishwa vizuri, hana elimu kuhusiana na tongues. Hajafundishwa kuhusu tongues. Kuna watu wako hapa Mungu anasema nao siku zote, sauti ya Mungu. Lakini kwa sababu aidha hujafundishwa vizuri kuhusu sauti ya Mungu, wewe unafikiria kwamba si, unaona kama Mungu hazungumzi na wewe. So unlearned maana yake ni one who is unskilled in any art ama illiterate. So anapoita mjinga si kwa sababu anakosa uwezo wa kufasiri, lakini unapoitwa mjinga si kwamba anakosa uwezo wa kufasiri lugha, lakini ni kwa sababu hajafundishwa, hajaelimishwa, hajataarifiwa kuhusu hiyo kufasiri. Yeye kuna uwezekano anajua lugha iko, lakini anajua maybe kuna jana nimekuwa nikiongea na mtumishi mmoja nikaongelea kuhusu lugha, akasema kwamba ujue lugha kuna wale wameneemeshwa na pia wengine wameneemeshwa kwa kufasiri. Sasa anamaanisha lugha it's not kipawa. Hata kama ni kipawa anamaanisha kuna wale wameneemeshwa hicho kipawa, si wote. Na fasiri pia kuna wale wameneemeshwa. Unafasiri kama hujaneemeshwa, unanena kwa lugha umeneemeshwa, alafu kuna uwezekano hujaneemeshwa kufasiri. So unaweza nena unaacha, alafu mwingine ambaye ameneemeshwa kufasiri na anakuja kufasiri. Wrong. Tuko pamoja? Ni uvivu wa kufanya nini? Study. So huyu mtu hajafunzwa, ni mtu asiye na elimu kuhusiana na mambo yanayotokana na roho. Hana elimu juu ya mambo ya roho au yanayohusiana na roho. So hii pia iliwaangukia waamini ambao, inaangukia waamini ambao hawajakuwa nini? Ambao hawajajifunza vizuri, yani hawajasoma vizuri. Hawajasomeshwa vizuri kuhusu hiyo. Kama wewe uko hapa mwamini ambao bado, lakini hapa tumefunza funza. Sasa sijui kama ni kutuangusha angusha tu, lakini tumejifunza funza hii mambo. Unafaa uwe saa hii umeendaenda viwango. Mambo kidogo kidogo hata unashangaza kabisa. So hii inaweza ikahappen pia kwa wanafunzi wachanga. Mwanafunzi mchanga anaweza akawa na shida kuhusiana na mambo ya interpretation. Mwanafunzi mchanga pia hiyo inaweza ikamwangukia. Yaani ajui cha kufanya. Anasikia ameokoka lakini ajui cha kufanya. Wakati wengine wanaimba au wanasifu kwa roho, yani yeye anakuwa yuko tu, ajui nini cha kufanya, ako kama hayuko. Wakati wengine wanaomba kwa roho ama wanasifu kwa roho, yeye anakuwa yuko tu. Anakuwa ajui nini afanye. So pia yeye amechukua nafasi ya mtu anayeitwa mjinga. Mwanafunzi mchanga ambaye anaona watu wanaimba, yeye yuko tu, nini cha kufanya? Yeye pia amechukua kuketi pale, katulia pale. So amekaa kwenye kiti cha mtu mjinga. Amekaa kwenye kiti cha mtu mjinga. Kiti pale ni nafasi, amekaa kwenye nafasi ya mtu mjinga. Hivyo mjinga sio tusi. Mtu akikuita mjinga sio tusi. Mtu akikuita we ni mjinga, Hajakutusi. By the way, inategemea na muktadha wa huyo mtu na pia inategemea mawazo yake. Anaweza kuita mjinga kumbe anakutusi. Lakini kwa Biblia hapa anapozungumzia mjinga si tusi. Mjinga ni yule ambaye hajapitishiwa kwenye shule vizuri. Haleluya. Huna skill, haujasomeshwa. So ujinga kwa Biblia hapa sio tusi, bali anaelezea status ya mwamini ambaye hajafunzwa vizuri. Neno mjinga hapa linaelezea status ya mwamini ambaye hajafunzwa vizuri. Unapokuwa unajifunza hivi unakuwa kitu yani unapokuwa nini? Unapokuwa unajifunza. Unapokuwa unajifunza vile tunajifunza hivi, unahama kiti cha mjinga, unahama kiti cha mjinga. Wakati tunakufunza unahama kiti, unahama hiyo nafasi ya mtu mjinga, unakuja kwa mtu ambaye anafahamu. Hallelujah. Glory to God. So anahitaji, hebu namba 17, soma namba 17. So mtu anahitaji kupata maarifa mzuri, na naona tunamalizia, pia tukamta kidogo.
Maana ni kweli.
Namba 17.
Maana ni kweli. Wewe washukuru vema,
Well, so kushukuru kwa tongues ama kushukuru kwa roho si mbaya, ni vyema. Ehe.
bali yule mwingine ajengwe.
Shida ya kwamba ni huyo mwingine afanye nini?
Ajengwe.
So ukishukuru kwa tongues, fasiri pia hiyo tongues. Hallelujah. Umemaliza 17. So aliye mahali pa mjinga ndio hajengwi. Anasema wewe washukuru vyema ndio, lakini kuna mtu hajengwi. Maana yake ni yule ambaye ameketi wapi? Mahala pa mjinga hajengwi. Kwa maneno mengine, wakati mwamini anaimba kwa roho, ambako ameelezea kama kubariki kwa roho ama kuimba katika lugha mpya, Paulo anatilia mkazo kwamba anapofanya hivyo anafanya vyema, anakuwa anafanya vyema, si dhambi, sio vibaya. Ukiomba ama ukiimba kwa roho, ambako Paulo anasema ndio kubariki, ama ukiimba kwa lugha ambako ndio kubariki, unapofanya hivyo sio vyema, yani ni vyema. Paulo anatilia mkazo, anasema ni vyema, anasema ni vyema, ni vyema, ni vyema, so si vibaya. So hii inatoa msisitizo kwamba unapoimba katika roho unakuwa unashukuru vyema. Hii inatupa msisitizo kwamba unapoimba katika roho unakuwa unashukuru vyema, na ni zaidi kuliko lugha yako ya kawaida. Narudia, hii inatoa msisitizo huu kwamba unapoimba katika roho ama unapoomba katika roho, aha, wafanya vyema, unakuwa unashukuru vyema, unakuwa unashukuru vyema zaidi ya vile ungelitumia lugha yako ya kawaida. Unakuwa unafanya vyema kuliko lugha yako ya kawaida. So tunaona anasema kuimba katika lugha ni vizuri. Well and good, perfect. Ni well. It's good. It's perfect. Soma mstari. So kuimba katika lugha, well, perfect, good. Hello? Tuko pamoja? Hiyo ni tick. Si mbaya. Number 18.
Namba 18. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
So Paulo anaendelea kutoa msisitizo wa kunena nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha. So continue. Endelea kunena kwa lugha. Number 19.
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu,
Yeah.
nipate kuwafundisha wengine.
So maneno ya kutoa kwa akili inaweza kufundisha, inaweza kujenga.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Glory to God.
Amen.
Neno kanisa ni neno eklesia. Neno kanisa pale ni neno eklesia, E K L E S I A. E K L E S I A, eklesia. Neno eklesia. Neno hili linatokana na maneno mawili. Neno eklesia linatokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni EK. EK. Narudia, namba 19. Neno kanisa ni neno eklesia, linatokana na maneno mawili ya Kigiriki. Neno eklesia ni neno la Kigiriki. So linatokana na maneno mawili ya Kigiriki. Neno la kwanza ni EK, EK.
Na la pili ni kaleo. Kaleo, K A L E O. K A L E O, kaleo. Yaani lina maana ya wale walioitwa. Wale walioitwa. So anapozungumzia kanisa, kanisa ni wale walioitwa. So kanisa tumeitwa. Kanisa tumeitwa. So katika muktadha anaongelea kusanyiko la waamini. Kusanyiko la waamini linaitwa kanisa, wale walioitwa. Oh my God. Kwa mwingine anasema wale walioitwa wale walioitwa watakatifu. Haleluya. Sio wawe, wale walioitwa watakatifu. So focus hapa sio focus ya Paulo sio kutitimiza kunena kwa lugha. Focus ya Paulo si kutitimiza kunena kwa lugha. Bali focus iko kwa kulijenga kanisa. Watu waendelee kunena kwa lugha, lakini zaidi sana watoe fasiri ya lugha ili kanisa lijengwe. So focus sio kutitimiza watu wasinene kwa lugha sana. Focus hapa ni kunena zaidi na kuendelea zaidi kutoa fasiri ya ulichokinena kwa lugha. Haleluya. Hivyo ukuu wa kuhudumu kule kulikona, nakuja tulisoma 1 Corinthians chapter 5, 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Tuliona neno ukuu. So ukuu wa kuhudumu uko kwa kulijenga kanisa. Anaposema afasiri ahudubuye ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha, anamaanisha afasirie ameenda zaidi kufanya kazi ya ziada, akalijenga kanisa. Hallelujah. Glory to God. Sema nitalijenga kanisa siku zote. So kanisa unakuwa umeenda zaidi, umelijenga kanisa. So kunena kwa lugha tu